Mwanamke ambaye alinyimwa uraia wa taifa la New Zealand kutokana na saizi ya mwili wake, yani unene wa kupitiliza, aitwaye Mondelia Bezuidenhout, hivi sasa yuko katika furaha, na hiyo ni baada ya waziri wa masuala ya uhamiaji katika taifa la New Zealand kumruhusu mama huyu kupata uraia katika taifa hilo. Kisa na mkasa kulianzia pale ambapo mume wa mwanamke huyu raia wa Afrika Kusini anayefahamika kwa jina la Donovan mwenye umri wa miaka 35 alipopata kazi katika shirika la umeme katika taifa la New Zealand na kulazimika kuhama pamoja na familia yake, akiwemo huyo mkewe Mondelia Bezuidenhout mwenye umri wa miaka 35, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2018, wakiwa pamoja na watoto wao waitwao Donna mwenye umri wa miaka 10 kwa sasa pamoja na Damien mwenye umri wa miaka 4 hivi sasa. Sasa wakati wanahama, imeripotiwa kuwa waliuza kila kitu kilichokuwa katika taifa la Afrika Kusini, wakielekea sasa kutafuta maisha bora katika taifa la New Zealand. Katika kile ambacho kinaelezwa kumtoa machozi bibia huyu ni pale ambapo alipokutana na kizuizi katika taifa la New Zealand, alipoambiwa hatoweza kupewa uraia kutokana na umbo lake la unene ambao umepitiliza. Bibia huyu anasema kwamba alilia sana na hakuna yoyote ambaye alikuwa akimsikiliza, na ndipo ambapo yeye alipoamua kufanya mazoezi mfululizo kwa kufuata utaalamu wa madaktari hadi pale ambapo alipofikisha kiwango ambacho angeruhusiwa sasa kukaa katika taifa hilo la New Zealand. Katika kile ambacho kinamfurahisha zaidi ni kwamba anasema waziri wa masuala ya uhamiaji katika taifa la New Zealand, Phil Twyford, alikuwa akimfuatilia kwa karibu bila kujua, na mwisho wa siku bibia huyu alishtukia anapewa ujumbe kutoka kwa waziri huyo kuwa anatakiwa sasa kukabidhiwa uraia wake mwishoni mwa mwaka 2021. Bibia huyu anasema kwamba taarifa hizo zilimfurahisha sana, ingawa zilimuumiza sana, akihoji kuwa itakuwa vipi umbo ambalo amepewa na Mwenyezi Mungu limkoseshe haki ya kuishi maisha katika baadhi ya nchi. Nililia sana, sikuweza kuacha kulia kwa muda huo. Nilihitaji mapumziko na kusoma ripoti mbalimbali. Nilikuwa na umbo hilo kwa sababu isiyokuwa maamuzi yangu, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda niliendelea kuelewa taratibu, na mwisho wa siku nikaamua kuchukua hatua ya kufanya mazoezi kwa kufuata ushauri wa wataalamu. Lakini kuna mmoja kati ya viongozi wa serikali ambaye alikuwa ameiona stori yangu katika magazeti huko ya mimi kuzuiwa kupewa uraia kutokana na umbo langu, na ndipo ambapo alipoanza kunifuatilia kwa karibu, na mwisho wa siku, siku moja bila hata kukutana naye, nikapata taarifa tu kwamba nimeruhusiwa kupewa uraia. Amesikika bibie huyo. Una maoni gani kuhusiana na hiki? Unene unamponza mtu, ananyimwa uraia. Sasa kama mambo ndio yanakuwa hivi, siku moja itakuja kutokea bwana, wewe kwa sababu ni mrefu sana hutakiwi kukaa nchini kwetu. Bwana wewe mfupi sana sasa. Nipe mtazamo wako kuhusiana na hiki kwa kuweka komenti yako hapo chini, halafu mimi itanifikia nitaisoma na wenzangu wote pia wataisoma. Naitwa Harith Jaha.